Ni Ayo TV kutokea kipande hiki cha Rwanda ambako timu ya Pazi iko hapa. Ni timu ya mpira wa kikapu hii na ilikuja kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania kwenye tournament ambayo inaendelea hapa, na siku ya jana walicheza mchezo mmoja huku akisubiri michezo yao miwili ambayo wataicheza hapa Rwanda na kisha kurejea nyumbani Tanzania. Leo wamepata nafasi ya kutembelea ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Malawi na kukutana na balozi Meja General Hamson Godwin Mwaisaka ambaye pia aliwakaribisha Rwanda na kuweza kuwatakia kila laheri kwenye michezo yao. Karibu kusikia kutoka kwa balozi pamoja na timu nzima ya Pazi ambayo kwa sasa hivi iko hapa Rwanda, Kigali.
Ni Rwanda. Karibuni sana.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwenu, jisikie kabisa huko nyumbani.
Jamani, tuko nyumbani.
Ya. Basi kwa niaba ya zangu pia naomba kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana. Kwanza nianze na pongezi, manake kupata nafasi kuja kuwakilisha sio nafasi ndogo. Ya, nimeshafika sana kipindi fulani Dar es Salaam kwenye mazoezi yenu, kama sikosei Upanga kuna uwanja fulani sehemu kama either Masaki au Upanga.
Yes.
Ya, naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kuchukua uamuzi, pamoja na ratiba yenu najua imebana sana, lakini mmeona ni vizuri kutenga muda kidogo angalau kufika nyumbani kuja kutusalimia. Sisi tuko pamoja na nyie muda wote katika hali yoyote. Kinawapongeza zaidi basi hata kuvaa jezi nzuri pia. Jezi toka nimeona pale mmevaa jezi rangi hiyo nimeipenda kweli kweli. Natumaini kabisa nitakwenda kupata ushindi wa kishindo.
Unaita Simba na Yanga eh?
Hapana, mimi timu yangu ni Taifa Stars.
Ah, okay.
Taifa Stars na Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes ndio timu zangu hizo.
Yes.
Nimesema nimependa tu jezi kwa sababu jezi inavutia vizuri.
Yes. Sawa.
Karibuni sana, jisikieni kabisa mko nyumbani na tuko pamoja. In case ya chochote tuko pamoja na nyie.
Sahihi kabisa.
Ya, karibuni sana, jisikieni kabisa mko nyumbani. Nawatakia kila laheri. Najua ratiba imebana toka nitegemea pengine mngefika kabla mpate wiki orientation ya hali ya hewa kila kitu, lakini naona ratiba imebana, maana mechi naona mna mchana na usiku.
Yes. Yeah.
Kinawatakia kila laheri. Wanasema shujaa hashindwi kupambana katika hali zote.
Yes.
Wanasema mbinu za mapambano zinapatikana kwenye uwanja wa mapambano pale pale.
Yes.
Pale pale mtakwenda vizuri. Karibuni sana, tuko pamoja na nyie.
Asante sana.
Asanteni sana.
Sisi kwa kweli tunashukuru mno Mheshimiwa Balozi. Kwanza usione naongea sana, mimi ndio msemaji wa hii timu. Kwa hiyo kusema ndo kazi yangu. Tunashukuru sana kwanza kwa ubalozi kutupa heshima ya kutualika hapa kufika kuona mzee wetu, kuona maendeleo yetu ya balozi yetu hapa inaendeleaje na kujua kwamba kuna vijana wangu wako hapo na uko tayari kutuwekea mwamvuli kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea, maanake hizi nchi za watu zinakuwa zina mambo mengi.
Ya.
So hilo tunashukuru sana, lakini kingine tuseme wazi, sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha bendera ya nchi yetu ya Tanzania inapepea vyema, lakini pia kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tumeona sasa amewekeza nguvu kubwa kwenye michezo. Tunaona michezo inanyanyuka. Mchezo wa basketball ulikuwa unaonekana ni mchezo wa watu mabisho bisho tu, haukuwa mchezo kama watu wanaenda nisema watu wanaanza kupata fedha, lakini ukiangalia hapo umeona kuna watu wametoka Marekani, wametoka Canada, wametoka Ufaransa, wametoka wapi, wote wamekuja hapa wamelipwa fedha kwa ajili ya kuja kufanya hii kazi.
Ya. Ongeza nguvu.
Kwa hiyo mchezo ni hela. Kwa hiyo mama yetu anawekeza nguvu kuhakikisha na sisi vijana wetu wanatoka hapa Tanzania kwenda kucheza kwenye nchi zingine na wenyewe waweze kupata fedha kupitia vipaji walivyonavyo. Huyu Mzenji ni familia ya nyumbani, nadhani unaelewa. Na amewekeza nguvu kubwa sana kwa hela zake pia za mfukoni kuhakikisha ananyanyua vipaji vya Watanzania kwa kuwachanganya na wachezaji wakubwa kutoka nchi mbalimbali ili nao waweze kupata experience.
Ndio. Ya.
Na hii yote narudia tena ni juhudi za mama yetu kukuza michezo Tanzania, na sisi tunaunga mkono kwenye hilo. Mimi nimetoka Cote d'Ivoire, Wizara ya Michezo ilitupeleka Ivory Coast wakati timu ya taifa inacheza. Nimefika, nimeunganisha ndege moja kwa moja kuja mpaka huku Rwanda kuhakikisha haya yanayofanyika hapa tunayarudisha Tanzania, wajue kama tulipokelewa na balozi vizuri, ubalozi ulitulaki na ulitupa baraka zake katika mchezo wetu.
Hongera sana.
Ndio kazi pekee tunaifanya mzee wangu.
Naomba kuchukua nafasi kwa mara nyingine tena kuwapongeza sana timu ya Pazi katika kuja kushiriki mashindano Rwanda.
Kama nakumbuka kipindi cha nyuma pia walikuwa wazuri sana kwenye michezo mingine mingine, hasa kwenye mpira wa miguu. Kitakumbuka kuna timu yao ile APR na nyingine. Lakini kwa muda mfupi tumeanza kuona kulikuwa na michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki. Shiriki hapa, niliona Rwanda kidogo kwenye basket kidogo wako vizuri wanakwenda. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi basi kuhimiza na timu nyingine kutoka nyumbani, hasa kwenye upande wa basket. Tusiconcentrate kwenye mchezo mmoja tu. Sasa hivi tutumie nafasi, mama ametupa nafasi, kama tunavyoinuka sasa hivi kwenye michezo mbalimbali kama boxing tunakwenda vizuri, basi hata kwenye basket, netball na michezo yote mbalimbali. Tumie nafasi mara kwa mara, basi na sisi tuweze kuinua jina na kudumisha vizuri katika michezo.